Hii ni JAhctive TV, karibu tena mtazamaji katika chaneli yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye bado unaendelea kuzipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante kwa ambaye pia bado unaendelea kuhabarika na taarifa hizi, lakini pia kwa wewe ambaye ndo kwa mara yako ya kwanza kabisa unaitembelea chaneli yetu, basi gusa alama ya subscribe ambayo itakupa nafasi wewe uweze kuwa mwanafamilia na kuwa miongoni mwa wale ambao watahabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani za kila siku ambazo tunaziweka hapa kupitia JAhctive TV. Komenti yako pia endelea kutuandikia, tutaisoma katika taarifa zetu zinazofuata. Usisahau pia kuendelea kushare taarifa zetu mbalimbali ili na wengine waendelee kuhabarika na taarifa hizi. Lakini hii leo ikiwa ni Septemba 19, Jumatatu nzuri ya 2022, ni wakati wa kuweza kuyatazama magazeti hapa ya kimichezo yameandika nini kwa siku ya hii leo. Tunao magazeti ya kispoti hapa kunako vichwa mbalimbali basi vya habari, tukitazama vimeandika nini kwa siku ya hii leo, alafu mara baada ya hapo tutoe fursa kwako wewe kuweza kufika katika banda la magazeti na ujiokotela kwako, alafu ukate kiu yako ya kimichezo zaidi. Lakini gazeti la kwanza ambalo tuko nalo hapa ni gazeti la Champion Jumatatu ya hii leo ya Septemba 19 linaandika Mayele tishio jipya Afrika, mashine ya mabao. Mayele tishio jipya Afrika, mwenyewe afunguka adai kwamba Yanga ya sasa haizuiliki, vigogo waihofia Yanga CAF. Katika habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele akinyanyua mikono naye mwenyewe kusarenda kwamba kwa Yanga hii hatari. Lakini Mayele wa CAF amejumlishwa hapa na mechi 2, mabao 6, assist 1. Lakini Yanga ya CAF imecheza mechi 2, mabao 9 na clean sheet 2. Sasa hapa kuna tofauti kwamba kuna Mayele wa CAF lakini kuna Yanga ya CAF wakiwa na rekodi zao mbalimbali. Lakini Simba ya CAF ni nyingine kabisa, yasonga mbele kijeshi, Phiri ana balaa. Simba ya CAF ni nyingine kabisa, yasonga mbele kijeshi, lakini Phiri ana balaa. Kumbuka pia siku ya jana Simba wenyewe walishinda bao 2-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet, na Moses Phiri ndiye aliyefunga mabao yote mawili na kufanya basi wasonga mbele kwa aggregate ya mabao 4-0. Kisinda apata leseni ya CAF. Kisinda apata leseni ya CAF. Sasa anasema waleteni. Ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion hii leo. Lakini kunako gazeti la Mwana Sport tukilitazama hapa, gazeti la Mwana Sport kimichezo hii leo linaandika vipi? Simba balaa, Simba balaa, ikiandika hivyo, na katika habari picha ikimuonesha Moses Phiri akishangilia basi wakati akiifungia Simba mabao 2-0 siku ya jana. Lakini Phiri Chama wafunika, Mgunda asema na bado. Phiri Chama wafunika, Mgunda asema na bado. Nabi abadili kikosi, adai kiazizi bado mbichi, lakini kazi bado ni mbichi. Azizi ni gari limewaka. Senzo aipeleka Yanga makundi, asema yoyote anapigwa. Nabi abadili kikosi, adai kazi bado mbichi, lakini Aziz Ki gari limewaka, huku Senzo aipeleka Yanga makundi, asema yoyote anapigwa. Kamata gazeti la Mwana Sport ukurasa wa mbele kwa taarifa hizi zaidi. Katika taarifa nyingine hapa inasema Geita mwakani tupo tena, Geita mwakani tupo tena. Kumbuka pia walitolewa katika michuano ile ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya awali kabisa, wakifungwa na Hilali Al Sahil kwa bao la ugenini basi na moja kwa moja wakaweza kuondoka katika mashindano hayo. Lakini Arsenal inachapa tu huko EPL, Arsenal inachapa tu huko EPL ikishinda pia siku ya jana. Kiachana gazeti la Mwana Sport, tutazame pia hapa gazeti la Wamachinga Sport linaandika Simba ya fuzu hatua ya kwanza michuano ya ligi ya mabingwa. Naona saluti ya kwake Moses Phiri, wakati huo pia Chama akionekana kwenye picha, lakini habari ikiandika kwamba Simba ya fuzu hatua ya kwanza michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Mwakinyo afungiwa Uingereza, apanda viwango kwa nafasi 2 duniani. Mwakinyo afungiwa Uingereza, apanda viwango kwa nafasi 2 duniani. Lakini Haaland aendeleza moto kupachika mabao ligi kuu ya Uingereza. Haaland aendeleza moto kupachika mabao ligi kuu ya Uingereza. Pia ni nyota huyu wa Manchester City Erling Haaland Braut. Kamata gazeti la Wamachinga Sport kwa taarifa hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru ukweli daima kimichezo linaandika Simba ya penya kibabe, Simba ya penya kibabe. Moses Phiri anaonekana katika habari picha akipiga saluti, lakini wakati huo pia kocha Juma Mgunda naye pia akionekana hapa wakati akiendelea kukinoa kikosi cha Simba. Nabi akili yote makundi, Nabi akili yote makundi, anaonekana pia hapa Profesa Nasruddin Nabi Mohamed, kocha huyo wa Young Africans, lakini akili yake ikiwaza basi hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika. Balaa zito Mayele Phiri ni mwendo wa mabao. Balaa zito Mayele Phiri ni mwendo wa mabao. Nyota hawa sasa wanashindana, wakati Phiri akiwa na mabao matatu ambayo ameyapata katika hatua ya awali ya michuano hii ya CAF, lakini wakati huo Mayele akiwa amejikusanyia mabao 6 katika michuano hiyo katika hatua ile ya awali kabisa. Gazeti la Majira michezo na burudani linaandika Mayele ageuka tishio soka Afrika, Mayele ageuka tishio soka Afrika. Lakini Majaliwa, viongozi wetu wana matumaini na michezo ya FEASA. Majaliwa anasema viongozi wetu wana matumaini na michezo ya FEASA. Kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ili uweze kuzisoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo kimichezo linaandikaje? Simba ndio zake. Simba ndio zake. Lakini pia katika habari picha namuona pia hapa nyota wa klabu ya Simba, mwamba wa Lusaka Triple C akiwa basi anajaribu kuwatoka viungo wa Nyasa Big Bullet siku ya jana katika dimba la Benjamin Mkapa. Nabi asema kiwango bora Yanga. Nabi asema kiwango bora Yanga. Kwa hiyo kamata gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi uweze kuzisoma taarifa hizo. Gazeti la Nipashe kimichezo linaandika Phiri aivusha Simba CAF. Phiri aivusha Simba CAF ni wakati wa Chama na Okra wakifanya makubwa dhidi ya Big Bullet na sasa kuwavaa dash dash dash. Lakini Mayele aahidi makundi CAF, Nabi awageukia wachezaji. Mayele aahidi makundi CAF, lakini Nabi awageukia wachezaji dash dash dash. Gazeti la Raia Mwema kimichezo linaandikaje? Simba Yanga zajipigia tu. Simba Yanga zajipigia tu. Katika habari picha hapa namuona nyota ambaye ni top scorer wa Simba Moses Phiri, lakini nyota top scorer wa Yanga Fiston Mayele, kila mmoja akishangilia kwa staili yake na ni kwa namna ambavyo wameweza basi kuzivusha timu zao. Mayele Phiri moto wa kuotea mbali, mpira biriani sasa warudi Msimbazi. Mayele Phiri moto wa kuotea mbali, lakini mpira biriani sasa warudi Msimbazi. TP Mazembe yafuzu mabingwa wanawake. TP Mazembe yafuzu mabingwa wanawake. Lakini mpira fursa inayowabeba na kuibua vipaji vya watoto wa kike. Huku pia habari nyingine ikiandika Mwakinyo afungiwa Uingereza, lakini dash dash dash, ukurasa wa 18 kwa undani zaidi. Kamata gazeti la Raia Mwema kimichezo Septemba 19 hii leo uweze kuzisoma taarifa hizo kwa undani zaidi. Gazeti la Jamvi la Habari kispoti linaandikaje? Simba yainyoosha Nyasa Big Bullet, waendeleza rekodi kwa Mkapa hatoki mtu, Phiri apiga mbili safi. Simba yainyoosha Nyasa Big Bullet, waendeleza rekodi kwa Mkapa hatoki mtu, lakini Phiri apiga mbili safi. Mwakinyo afungiwa Uingereza. Kwa hiyo gazeti hilo la Jamvi la Habari ndo gazeti la mwisho la kulitazama hapa, likikupa basi fursa ya wewe kufika banda la magazeti uokote la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo. Mara baada ya hapo basi uweze kuzitazama taarifa hizi kwa undani zaidi. Usisite kutuandikia maoni yako hapa kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali za kimagazeti ambazo tumezitazama, lakini kumbuka uendelee kushare channel hili na wengine wazipate taarifa zetu za kila siku. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.